Siku ya leo ninaomba neno hili lako likaniletee ushindi maishani mwangu. Naomba nikuone Baba, kwa jina la Yesu. Leo hii ongea na mtu, sema Baba, kwa jina la Yesu, leo hii naomba nikuone. Chochote kinaonizuia nikifanikiwa leo hii kinavunjika. Baba, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu initetee, initetee, damu ya Yesu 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 initetee. Ninapotoka ibada hii, ninapotoka kwa ibada hii, milango iliyofungwa ikafunguliwe, mahali hakuna njia nikapewe njia kwa jina la Yesu. Yeyote amekamata ada yako ya pesa, ya afya, iachiliwe leo. Sasa natangaza kwa jina la Yesu, yeyote amekamata nyota zetu, yeyote amekamata nyota zetu, yeyote amekamata anga zetu, yeyote anayeteta nasi, yeyote aliye kinyume chetu, yeyote aliye kinyume cha biashara yako, sasa ninainukia kila ufalme, madhabahu yote ya kumwaga damu ninaibomoa, ninaiteketeza madhabahu yote ya magonjwa, roho ya kansa hauna uweza, roho ya tiuma hauna uweza, roho ya ugonjwa wa kisukari, sasa nakamata kila anga rikatakatakatalabataka reketekatalabazoto. Ninainuka kinyume cha kila ufalme, kila madhabahu zote za giza, kila ufalme unaopigana na maisha ya watu wa Mungu, sasa natangaza reketekete rikandalabazata rikatakatalabazota rikandalabazeketekeleba riabazatalabazo reketeketelebazaya. Kuna neema inaachiliwa kwa ibada ya leo, kuna neema inaachiliwa. Ndio maana nataka nisome neno la Bwana. Kuna neema inaachiliwa. Wacha nisome neno la Bwana na Mungu atukuzwe. Wafalme wa Pili sura ni ya 3 mstari ni wa 9. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Siku 7 bila maji. Nitaruka pale ile mstari wa 13. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa baba yako na manabii wa mama yako. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Wamoabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singeangalia uso wa mfalme Jehoshaphat, mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe, ila sasa niletewe mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipoingia, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Sema amen.
Wafalme watatu wakatangatanga jangwani siku 7, hawakupata maji, na walikuwa wanaenda vitani. Walipopatwa na kiu siku ya 7, wakauliza, tutatoa mtu wa Mungu wapi atufungulie anga tusiuawe na kiu? Waliposemezana, mmoja akasema, nimeona mtu wa Mungu anaitwa Elisha anakaa karibu na mahali hapa tuko. Walipomwendea mfalme wa Israeli, ndiye alikuwa mbele yao, maana vita hizi zilikuwa ni zake. Akaita mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu. Na maandiko yanasema walipokuwa wanaenda wakitoka walipofika kwa Elisha, Elisha alipomuona akamuuliza, niko na nini nawe? Rudi kwa manabii wa mama yako na manabii wa baba yako. Kwa nini alimwambia hivyo? Maana mtoto huyu alikuwa anaitwa Yoram, na Yoram alikuwa mwana wa Ahabu, na Ahabu alikuwa ameoa Jezebel, na Jezebel alikuwa ameua manabii wa Bwana. Kwa hivyo Elisha angetaka kutabiria mtu wa nyumba ya Ahabu, akamwambia, enda kwa manabii ya mama yako na baba yako. Lakini maandiko yanasema naye Jehoshaphat mwana wa Asa alikuwa ameandamana na Yoram. Akasema hivi Elisha, kama sio vile nimeona Jehoshaphat, singeonana nawe, singekutabiria. Baba, naomba hapa uinue watu ambao nyuso zao zikitazamwa, wengine watapona kwa ajili ya wengine. Wakati aliona uso wa Jehoshaphat, uso wa Yotham ukapona. Leo nainua watu ambao Jehova anaenda kuwabariki mbele zao. Kwa ajili yao watu, nyumba yenu ibarikiwe kwa ajili ya Jehoshaphat. Yotham akaona mkono wa Bwana. Sema amen. Wakakutana wafalme watatu, walikuwa wauawe na kiu, lakini Elisha akaingilia nabii wa Bwana. Naomba chenye kinapanga kukumaliza Bwana aingililie. Somebody shout hallelujah. Wacha nimalize kusoma hii hadithi iko tamu niweze kuhubiri. Niendelee pale mstari wa ngapi? Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipoingia, mkono wa Bwana ukaja juu ya Elisha, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Jambo hili ni jepesi machoni mwa Bwana. Sema yes. Pia atawatia Waamoni mikononi mwenu, nanyi mtawapiga kila mji mwenye ngoma. Oh my God. Wamepewa maji na wamepewa ushindi. Oh hallelujah. Somebody shout hallelujah. Naomba Bwana akupe kile unataka na akupe ushindi. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Kuna mstari mmoja nataka nisome alafu niongee. Mstari huo wa 22. Wakaamka asubuhi na mapema, na hiyo jua likametameta. Kabla 22 hajasoma 21, ilikuwa 21. Hii kuna mstari nataka hapa. Oh, 20, verse 20. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka.
Ikajaa maji. Kanisa la Yesu Kristo, naomba Mungu akufungue macho na uweze kuona maneno haya. Wafalme watatu wanaenda vitani wakashikwa na kiu: mfalme wa Israeli, mfalme wa Juda, mfalme wa Edomu. Na waliposhikwa na kiu waliamua kwenda kwa nabii. Leo umekuja kwa nyumba ya Bwana kwa ajili ukutane na nguvu za Bwana. Ninaomba usitoke hapa bila maji yako, usitoke hapa bila maji yako. Inua mkono, sema: Baba, nisitoke hapa bila hiyo promotion, bila hiyo milango kufunguka, bila hiyo neema. Usitoke hapa bila hiyo neema. Sema yes. Na maandiko inasema ya kwamba walipoenda kwa Elisha, mfalme wa Israeli, baba yake ni Ahabu alikuwa amefanya maovu mengi kwa nchi ya Israeli, na Elisha hakufurahishwa naye, maana Elisha aliinuliwa na Elija, naye Elija aliteswa sana na Ahabu akiwa na Jezebel. Kwa hiyo Elisha alijua vile Jezebel na Ahabu bwana yake wametesa Elisha aliyemwandaa Elisha. Kwa hiyo Elisha hakutaka kuona mtoto wa Jezebel ama aone mtoto wa Ahabu. Alipoona Yothamu akamwambia, wewe sikia maneno haya, rudi kwa manabii wa baba yako na mama yako. Akafunga mlango ukafungwa, lakini kwa ajili ya Jehoshaphat mlango huu ukafunguka. Kuna watu hapa Bwana anainua, watafungulia wengine milango. Inua mkono, sema: Baba, nitumie kufungua milango kwa nyumba yetu, niwafungulie wengine milango. Bwana inua watu wa kufungulia wengine milango kama Jehoshaphat aliyefungua milango ya mfalme wa Israeli ilikuwa imejifunga na akaambiwa enda kwa manabii wa mama yako na baba yako. Sema yes. Lakini Jehoshaphat alipoonekana uso wake ukapata kibali, akasema kama sikuona uso wa Jehoshaphat, singeonana nawe, singewatabiria. Uso wa Jehoshaphat ulikuwa na kibali cha Bwana. Inua mkono, sema: Baba, naomba hii kibali. Oh, mtu aongee sauti, sema: Baba, naomba hii kibali, kibali ambacho hawa walikuwa wamezuiwa, lakini kwa ajili ya Jehoshaphat milango ikafunguka. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. That's why the Bible says if you want to be wise, walk with wise men. Kuna watu unafaa kutembea na wao na kukula kwako kubadilike. Kuna watu unaweza kutembea na wao na kuvaa kwako kubadilike. Kuna watu unaweza kutembea na wao na maisha yako ibadilike. Inua mkono, sema: Baba, naomba hiyo neema. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa ile inanifurahisha. Elisha akasema aletewe kinanda aitishe roho wa Bwana. Kuna watu wanajua kuimba ili roho ashike kinanda. Hey,